Asante sana mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio, tunapokutana tena katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Hii leo niko katika mkoa wa Kilimanjaro nikiwa na kwaya ya Waadventista wa Sabato Moria, ni kutoka katika mtaa wa Himo, tukizungumza mambo mbalimbali juu ya uimbaji ama masuala ya uimbaji, tukizungumzia juu ya toleo lao la DVD, na utasikia mengi kutoka kwao nikizungumza na mwenyekiti, utasikia mengi kutoka kwao nikizungumza na mwalimu pamoja na waimbaji mbalimbali ambao hii leo utapata fursa ya kusikia jinsi wanavyotunga nyimbo, lakini jinsi wanavyoimba, changamoto wanazokutana nazo katika uimbaji, mafanikio wanayokutana nayo katika masuala haya ya uimbaji. Usitoke hapo katika runinga yako, usitoke katika redio yako, ili uzidi kubarikiwa na kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Moria. Hata hivyo utaweza kufahamu nini maana ya neno Moria, kwa nini waliamua kujiita Moria. Karibu uwe nami. Mama, habari ya siku nyingi?
Salama, habari ya uzima.
Ni nzuri kabisa. Unajisikiaje kuwepo nasi katika kipindi siku ya leo?
Kwa ufupi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni nafasi chache na ni watu wachache wanapata nafasi kama hizi.
Naam.
Namshukuru Mungu sana.
Oh, kwaya Moria, kwa nini iliitwa Moria?
Tuliita Moria kwaya Moria kulingana na jina la kanisa letu. Kwa hiyo sisi hatukulipa jina lingine, tulitumia lile lile jina la kanisa. Kanisa letu linaitwa Moria.
Kwa nini liliitwa Moria? Kwa nini lisingeitwa Njia Panda ama mengine mengi?
Unajua tulitumia majina ambayo yako ndani ya Biblia. Moria ni mlima, mlima yani ninavyoelewa ni sehemu ambayo ilikuwa ni ya sehemu iliyoko imetengwa kwa ajili ya kuomba juu ya kilima.
Naam.
Ndivyo nilivyokuwa na uelewa wangu, yani hapo ndivyo ninavyoelewa. Kwa sababu ni
Ilikuwa kuoje sasa ukawa mwenyekiti wa kwaya hii?
swala la uwenyekiti, japo pia kuna uchaguzi wa kunakuwa na baraza dogo la uchaguzi, lakini unapokuwa kiongozi au unapopata nafasi yote ile ni ratiba ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anayepanga. Yaani viongozi wote wanaowekwa, japo tunatumia uchaguzi, Mungu ndo anayepanga ratiba ile. Kwa hiyo kwa kifupi tuseme tu ni ratiba ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Na kwa sasa mna matoleo mangapi ya DVD?
Ndio tumeanza, ndio tuna toleo la kwanza.
Hili ni toleo la kwanza.
Toleo la kwanza
Lina jina gani?
inaitwa Ng'ambo ya Mto.
Ng'ambo ya Mto. Kwa nini Ng'ambo ya Mto?
Da. Yaani ni jina ambalo katika tuliipa katika albamu yetu tuna nyimbo 9.
Naam.
Katika nyimbo hizo 9 tuna wimbo mmoja ambao unatoa taarifa ya ng'ambo ya mto, jinsi tutakapokuja kukutana wakati wa kumlaki Yesu.
Yesu.
Kwa hiyo tukaona ndani ya albamu tukachukua ili jina, tukachukua nyimbo moja katika zile nyimbo zetu 9 ambayo tuliona sisi ndio tumeupenda zaidi, tukaipa albamu yetu jina hilo.
Wimbo mmoja. Oh. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hayo ndio unayoendelea kuyapata kutoka hapa katika mkoa huu wa Kilimanjaro, hasa katika eneo hili la Njia Panda ya Himo, nikiwa na kwaya ya Waadventista wa Sabato Moria kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Moria. Na nimwalike mama atupatie ombi wakati tunapokwenda kusikia mengi zaidi kutoka katika kwaya hii. Pengine mama, kabla hujatupatia ombi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Judith Msuya.
Tupatie ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi, umetuongoza na umeweza kutufikisha katika wakati huu. Tunarudisha sifa na shukrani mbele zako. Asante, tunaomba uwepo wako, malaika wako wakawa nasi katika kipindi hiki tunapokuwa katika studio hizi kwa ajili ya kulitangaza jina lako. Tunaamini kwamba utasimamia nasi mwanzo wa kipindi hadi tutakapomaliza, malaika wako wakiwa walinzi wetu wakuu, na tutakapomaliza na kuondoka kurudi kule nyumbani, ukawe nasi. Naamini utatawala kila jambo lolote litakalokuwa linafanyika kwa siku ya leo. Tutafanya sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba tukiamini katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Na kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, usikie wimbo mmoja kutoka kwa kwaya hii, kisha nitarejea.
Anayeyajua mambo ya kesho aseme kwa ujasiri, hawezi kutoa maisha yake kwa Yesu. Ni nani anayeyajua mambo ya kesho? Aseme kwa ujasiri, hawezi kutoa maisha yake kwa Yesu. Mambo ya kesho ni giza, ni giza nene, usiyafikirie, huyatambui. Yesu akuita utue mizigo kwake, saa ya wokovu wako ni sasa. Mambo ya kesho ni giza, ni giza nene, usiyafikirie, huyatambui. Yesu akuita utue mizigo kwake, saa ya wokovu wako ni sasa. Usiogope ndugu jamaa na marafiki, japo wakikukataa, faraja ni tele kwake Mwokozi. Pokea, usiogope ndugu jamaa na marafiki, japo wakikukataa, faraja ni tele kwake Mwokozi. Pokea, mambo ya kesho ni giza, ni giza nene, usiyafikirie, huyatambui. Yesu akuita utue mizigo kwake, saa ya wokovu wako ni sasa. Mambo ya kesho ni giza, ni giza nene, usiyafikirie, huyatambui. Yesu akuita utue mizigo kwake, saa ya wokovu wako ni sasa. Mambo ya kesho ni giza, ni giza nene, usiyafikirie, huyatambui. Yesu akuita utue mizigo kwake, saa ya wokovu wako ni sasa. Mambo ya kesho ni giza, ni giza nene, usiyafikirie, huyatambui. Yesu akuita utue mizigo kwake, saa ya wokovu wako ni sasa. Mambo ya kesho ni giza, ni giza nene, usiyafikirie, huyatambui. Yesu akuita utue mizigo kwake, saa ya wokovu wako ni sasa.
Asante sana kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Moria kutoka Njia Panda Himo. Mbarikiwe sana jamani.
Amina.
Hapa tena ninarejea kwako nikiwa na mwenyekiti wa kwaya hii pamoja na kwaya hii Mama Judith Msuya, ambaye hii leo atatueleza pengine kwaya hii ilianza mwaka gani, lakini pia changamoto chache ambazo wanapitia na mafanikio. Mama, kwaya hii ilianza mwaka gani?
Kwaya tulianza rasmi kama kwaya ndani ya kanisa mwaka 2013 mwezi wa pili.
Lakini kabla ya hapo tulikuwa bado kwaya ipo, lakini tulikuwa tuko chini ya kanisa la Himo. Tulikuwa
Mlikuwa kundi.
kundi ndio
Kundi ambalo lilikuwa chini ya kanisa la Himo.
ya kanisa la Himo. Ndio
Oh, baada ya hapo ndio
tukatengwa 2013 mwezi wa pili.
mlianzaje sasa kwaya? Ilikuwa kuwaje mpaka kwaya ikawepo sasa?
Unajua mahali popote ambapo pana nafasi ya watu wanaweza kufanya kitu, wanaweza kufanya kwa sababu wana nia.
Mm.
Tulianza kama kundi, na hata wakati huo tukiwa kundi bado tulikuwa tunajitahidi.
Mm.
Tulikuwa tunaimba kama kundi, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuimba hata kuliko watu waliokuwa wanaitwa kanisa.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kutengwa tukawa kanisa la Moria, ndio tukaanza kuimarisha kwaya yetu.
Oh, na unaweza ukakumbuka pengine ilikuwa na watu wangapi hivi wakati inaanza kwaya hii?
Walikuwa kuna kipindi ilifika mahali ikawa na watu walikuwepo 18, ikaja wakafika mahali ikasogea, ikakaa ikapungua, kwa sababu eneo la njia panda ni eneo jipya la makazi mapya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wengi wanahama na wengine wanahamia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya sasa hivi wengi wamehamia. Kwa hiyo kwa yetu mpaka sasa hivi na watu 28.
Wenyeji wa eneo la hapa njia panda ni wafanyabiashara, wakulima, ama hao wanaohamia zaidi wanakuja kufanya nini?
Yaani asilimia kubwa wengi ni wafanya biashara, wakulima na watumishi.
Mm.
Watumishi wa serikali ni wachache.
Mm.
Ila eneo la njia panda limetawaliwa na watu wa biashara na wakulima.
Mm. Mm.
Na hata ukipita maeneo ya pale njia panda utakuta wamama ndo wanachangamka kule barabarani wanakimbiza. Kuna eneo kuna mboga mboga, kuna mazao ya mboga mboga.
Wana kazi nyingi ndio.
Kwa hiyo wanauza vitunguu, wanauza karoti, wanauza nyanya nini.
Mm. Nyanya.
Kwa hiyo eneo la pale limetawaliwa na eneo letu la hapa njia panda limetawaliwa na wafanyabiashara na wakulima.
Mm. Hapa njia panda na wakulima zaidi.
Lina wafanyakazi wachache sana.
Kwa hiyo ndani ya kwaya yako wengi wanalima nyanya, vitunguu tu, na mimi ni
Ni wakulima.
na mimi pengine naweza kuhitaji hizo bidhaa.
Utazipata tu, hata usio na wasiwasi. Zipo nyanya, vitunguu, karoti.
Ni vizuri sana. Pengine ninatamani pia kufahamu kutoka kwako ya kwamba kwaya hii inaendeleaje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu zipo changamoto nyingi zinazojitokeza. Unajua kwa yetu sisi wengi ni wakulima. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio anayetuongoza, tunasonga mbele.
Mm.
Tumeweza kutoa DVD yetu tarehe 5 mwezi wa 8 ndio tumeizindua mwaka huu 2013.
Mm. Mm.
Lakini tunategemea mpaka ikifika mwezi wa 3 mwaka 2019 tutatoa DVD nyingine, sababu nyimbo tunazo nyingi, tuna nyimbo zaidi ya 80
Mnazitunza wapi?
tunazitunza.
Mnawekaje nyimbo zenu?
Tunatunza nyingi, nyingi ziko kwenye madaftari, kwenye flashi, lakini tumezihifadhi, hazikai kwa kila mtu.
Mm.
Unapokuwa kiongozi unatakiwa umiliki vile vitu vyote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapofikia mahali labda tunataka kufanya jambo fulani au tunatoa nyimbo fulani, tunakubaliana ni nyimbo zipi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hatuzitoi kiholela kwa sababu unajua kuna wizi. Ukizitoa toa kiholela utakuja kushangaa inapigwa sehemu nyingine, umeshaibiwa.
Si injili inakwenda.
Injili inakwenda ndio, lakini tunatakiwa na sisi tuiwakilishe kama tulivyoanza.
Ukija si unatunga nyingine,
Ni kweli injili inakwenda, lakini ili usiharibu mipango lazima uwe na uweze kutunza vya kwako, kwa sababu ukishindwa kutunza vya kwako hata vingine utashindwa kuvitunza.
unatunza vya kwako. Ni kweli. Yeah, ni kweli. Hiyo hata nguo yako ambayo unavaa unaitunza vizuri, huwezi kuruhusu tu mtu akaja akaichukua tu.
Sasa utaiachia tu jamani. Angalia.
Na pengine sasa katika kwaya hii kwa sasa mna waimbaji wangapi?
Waimbaji wako 28, wanaume wako 10, wanawake wako 18, sauti ya 4 wako 5 kwa wanaume, sauti ya 3 wako 5, na kwa wanawake pia kuna sauti ya pili wako 8, sauti ya kwanza wako wengi.
Mm. Mm. Sauti ya kwanza ni wengi zaidi. Unafikiri kwa nini?
Ndivyo Mungu alivyowabariki.
Kujitoa na
Kujitoa, ndivyo Mungu alivyowabariki.
Wamebarikiwa kuwa na nasi.
Na hili ni tatizo la kwaya nyingi. Sijui ni kwa nini. Wewe unafikiri ni nini? Ni sababu gani?
Yaani hata mimi hapa mfano kaniambia niimbe, ninaweza nikaimba sauti zote. Kwa hiyo kuwa na uwezo wa kudhibiti sauti yako pia ni kipaji. Kwa hiyo unakuta mtu unakuta mtu hata hiyo sauti ya pili watu wanaweza kuimba. Lakini kwa kuwa anajua kwamba naweza nikaingia nikaharibu, anaamua tu kubaki kwenye ile anayoiona inafanya nini, inamfaa. Kwa sababu kama mimi nikiwa nakusikiliza unaimba ya kwanza nitaenda. Akienda mtu mwenye sauti ya tatu na mimi nahama. Kwa hiyo huwa ndo sababu unakuta sauti ya kwanza watu wanaweza kuidhibiti.
Oh.
Watakuwa wana uwezo wa kuidhibiti.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio, ni kipindi cha Lulu za Injili hewani, nikiwa hapa njia panda Himo, nikiwa na kwaya ya Waadventista wa Sabato Moria kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kama nilivyokwisha kukwambia, utasikia mengi, utasikia mambo mengi kuhusiana na kwaya hii, lakini utafahamu jinsi wanavyoendesha kwaya hii. Mipango yenu ni ipi?
Da, yani tuna mipango mikubwa kuliko hata uwezo tulionao. Tuna mipango mikubwa sana.
Kuliko uwezo mlionao.
Tuna mipango mikubwa, yani tunatamani ifikie mahali. Tufike mahali tufanye uinjilisti mzuri, tufike mahali tujenge hata kanisa. Ibaki ni kumbukumbu ya kwaya Moria. Yaani tuna mipango mikubwa kuliko uwezo tulionao.
Kama ipi?
Tunatamani kama sasa hivi unaona tumefika tu, yani hata mnapotoka mnaenda mahali, lazima mwanze kuhangaika na magari ya watu na nini. Kwanza tuweze kujiimarisha. Cha kwanza tuweze kujiimarisha kwenye sare ili tukifanya swala, yani tukiwa na shida ya sare fulani tuwe na uwezo wa kuipata kwa wakati mmoja kwa wote. Lakini jambo la pili, Mungu akibariki, tunatamani tuwe na usafiri wetu ili hata mahali, hata ikifikia mahali tunaitwa mahali fulani,
Mwana basi. Nakwenda kwa urahisi.
tunaenda kwa urahisi. Alafu pia tutakuwa tumetoa ajira, kwa sababu tukiwa na usafiri lazima tutatafuta driver, tayari tutakuwa tumetoa ajira kwa sehemu nyingine.
Na conductor. Oh, haya, hilo ni jambo jema. Na vipi kuhusu kurekodi tena?
Nimekuambia Mungu akijalia, kama itakuwa ni inampendeza yeye, mwezi wa 3 tutarekodi DVD nyingine. Tunazo nyimbo nyingi sana.
Kwa sasa nikualike tena usikie ladha ya wimbo mwingine kutoka kwa kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Moria. Kumbuka tu niko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro nikiwa na kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Moria. Ni katika kipindi cha Lulu za Injili.
Je, una maswali moyoni yanayokusumbua? Watafuta jibu hujapata, njoo kwake Yesu. Je, una maswali moyoni yanayokusumbua? Watafuta jibu hujapata, njoo kwake Yesu. Umechoka sana, umekata tamaa, hitaji lako kuu ni kupumzika. Umweleze Yesu, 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 yeye asikia. Aliahidi yuko nasi hadi ukamilifu wa dahari. Aliahidi yuko nasi hadi ukamilifu wa dahari. Umechoka sana, umekata tamaa, hitaji lako kuu ni kupumzika. Umweleze Yesu, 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 yeye asikia. Aliahidi yuko nasi hadi ukamilifu wa dahari. Aliahidi yuko nasi hadi ukamilifu wa dahari.
Msaada duniani kwa dhambi zilizozidi, usikie wito uje kwake akuweke huru. Yesu ni msaada duniani kwa dhambi zilizozidi, usikie wito uje kwake akuweke huru. Umechoka sana, umekata tamaa, hitaji lako kuu ni kupumzika. Umweleze Yesu, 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 yeye asikia. Aliahidi yuko nasi hadi ukamilifu wa dahari. Aliahidi yuko nasi hadi ukamilifu wa dahari. Umechoka sana, umekata tamaa, hitaji lako kuu ni kupumzika. Umweleze Yesu, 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 yeye asikia. Aliahidi yuko nasi hadi ukamilifu wa dahari. Aliahidi yuko nasi hadi ukamilifu wa dahari. Umechoka sana, umekata tamaa, hitaji lako kuu ni kupumzika. Umweleze Yesu, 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 yeye asikia. Aliahidi yuko nasi hadi ukamilifu wa dahari. Aliahidi yuko nasi hadi ukamilifu wa dahari. Umechoka sana, umekata tamaa, hitaji lako kuu ni kupumzika. Umweleze Yesu, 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 yeye asikia. Aliahidi yuko nasi hadi ukamilifu wa dahari. Aliahidi yuko nasi hadi ukamilifu wa dahari.
Na mpenzi mtazamaji, ni wimbo huo mzuri kabisa kutoka kwao. Hawa ni Moria, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Moria kutoka hapa Himo mkoani Kilimanjaro. Na sasa niko na mmoja wa walimu wa kwaya hii, Abel Eliuze. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ya, mimi ni mwenyeji wa Tanga, wilaya ya Lushoto.
Lushoto?
Yes.
Lushoto maeneo gani?
Lushoto, kata ya Malindi, kijiji cha Makose, kitongoji cha Bwambo.
Mbona ni kwetu huko.
Yeah.
Oh, hilo ni jambo jema. Na mpenzi mtazamaji, utashangaa nakutana na ndugu zangu hapa katika kipindi hiki cha Lulu za Injili hii leo. Abel, wewe ni mwalimu katika kwaya hii ya Moria. Pengine umekuwa mwalimu hapa tangu lini?
Nimekuwa mwalimu hapa nina kama miaka 3 sasa, na wakati mwingine nilikuwa mwalimu msaidizi tu, kama ambavyo nakwambia hii kwa ina historia kidogo. Wako walimu pia waliopita, na alikuwepo mwalimu mmoja ambaye kwa kweli hasa katika kazi yetu hii hatuwezi kumsahau, kwa sababu ni mtu muhimu hasa katika nyimbo tulizo nazo.
Ndio.
Alikuwa ni mtunzi mmoja mzuri, na kwa asilimia kubwa aliniwezesha na mimi pia kufikia hatua ya kuwa mwalimu, kwa sababu ni mtu nilikuwa karibu naye.
Mm. Mm.
Wakati mwingine hata kama sikuwa msaidizi wake, lakini alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Kwa hivyo wakati mwingine hata anapotunga nyimbo, wakati mwingine unakuta niko naye karibu anatunga wimbo, wakati mwingine anambia basi hapa tupite hapa, hapa tutokezee hapa, huu ujumbe wetu ulenge hivi.
Mm. Mm. Mfika. Mm.
Kwa hivyo kwa kuishi naye vile, basi ikafika hatua kwamba basi nikarithi kile alichokuwa nacho.
Oh, kwa hiyo huna taaluma ya uimbaji ya muziki kwa kusoma, kwa kusomea.
Kwa kweli nilicho nacho ni Mungu amenipatia, sina shule yoyote niliyoingia.
Ni naam. Na pengine unatunga nyimbo.
Ya nyimbo ninatunga, nyimbo ninatunga.
Mm. Zipo ambazo umetunga katika nyimbo ambazo ziko katika albamu hii sasa ya video hii ya kwanza?
Hapana, hazijafika bado.
Hakuna. Unafanya fanyaje unapotunga nyimbo?
Unajua mara nyingi huwa sisi tunatunga wimbo kulingana na wakati mwingine mazingira yako, pengine tafakari yako kuhusu neno la Mungu.
Naam.
Unaweza ukakaa ukatafakari tu, wakati unafanya tafakari ya neno la Mungu ukajikuta ndani yake unapata ujumbe ambao basi hiki kitu na huu ujumbe nauwekea kumbukumbu.
Mm. Mm.
Kumbukumbu gani? Kwa sababu sasa una ile hali ya uimbaji iko ndani tayari, unakuta ukiimba ule ujumbe ambao ulikuwa unautafakari.
Mm. Mm. Wewe ni kijana na katika kwaya hii kuna wazee, kuna watu wa umri wa kati, kuna vijana wenzako.
Yeah.
Unafanya fanyaje ili kuhakikisha kwamba wote mnaendana?
Kama kuna changamoto katika walimu ni kuwa na watu wa umri waliokuzidi, kwa sababu kuna wakati mwingine wa kurekebishana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unapomrekebisha mtu aliyekuzidi kidogo, inahitaji hekima, na ninashukuru Mungu kwa sababu kwa kweli wao pia wanajitahidi kuona kwamba sasa tusipomsikiliza yuko chini yetu atafanya nini. Kwa hivyo wanajitahidi na wao kusikilizana na mimi, na hatimaye kile tulichokusudia tunakifikia.
Wewe ni mfanya biashara ama mkulima?
Mimi ni mfanya biashara mkulima, ninalima, lakini pia zao hilo ndio biashara yangu hasa ninayoifanya.
Sasa unafanya fanyaje ili kuhakikisha kwamba shamba na biashara vinakwenda, lakini kwaya inakwenda pia?
Ya, kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa sababu kilimo ninachokifanya kidogo Mungu ameisaidia, ni cha kiwango kidogo. Kwa hivyo nina watumishi kule kwenye kazi.
Unamaanisha nini?
Kwa hivyo ninapofika ninatoa maelekezo, ninajua huu muda ni wa mazoezi, kwa hivyo ninaacha maelekezo kwao, alafu ninakwenda kwenye zoezi.
Shambani. Oh, hilo ni jambo jema sana na hilo ndilo linalohitajika hata katika nchi yetu ya Tanzania kwa sasa.
Yes. Yeah.
Pengine bado natamani kusikia kutoka kwako ya kwamba kwaya sasa kama kwaya hii ya Moria, sasa nimesikia mnazo nyimbo 80 na hizo nyimbo 80 mnatakiwa kwenda kwa kasi zaidi katika kuzifanyia kazi ili pengine nyingine nyingi katika hizo ziingie katika kumbukumbu kama hii ambayo mmefanya.
Ndio.
Mwenyekiti amesema sio muda mrefu, hilo unasemaje wewe? Mtatoa nyingine?
Yeah, kwa kweli kama tukisema tungekuwa na cash tukasema kila wakati tutoe, kila wiki tuna uwezo wa kutoa albamu kila wiki, sababu nyimbo tunazo nyingi, na kwa bahati nzuri hii kwaya ina bahati ya kukutana na watunzi wako, wanakwaya wengi watunzi.
Mm. Mm. Kila wiki. Mm. Mm.
Yuko mwalimu mwingine ambaye yuko safarini kidogo, hatukuwa naye hapa, lakini na bahati nzuri ni mama, lakini anatunga nyimbo vizuri, anazo nyimbo nzuri. Kwa hiyo nyimbo tunazo nyingi, na kwa kweli tuna mpango zote kuzihifadhi kwa njia hii kama ambayo tumefanya katika hii kazi yetu ya kwanza.
Mm.
Yeah.
Oh, na bado natamani kusikia kutoka kwako kwamba mwaka huu mmetoka safari za nje ya kanisa lenu mara ngapi hivi?
Kwa kweli si zaidi ya mara nne,
Mm.
si zaidi ya mara nne ndizo safari tulizokuwa nazo.
Mlikwenda wapi?
Mara nyingi tumekuwa katika mtaa wetu, lakini pia tumetoka nje ya mtaa tukaelekea mtaa jirani tu hapo. Ndio.
Mm. Mm. Mtafanya fanyaje ili kuhakikisha kwamba mnakuwa na mitoko kama hiyo, safari kama hizo pia zina wakati mwingine zinasaidia kuifanya kwaya wanakwaya wajisikie nao ni sehemu kubwa ya wainjilisti, lakini pia wajisikie amani,
Ya kati ya hatua ambazo Tunazichukua, tunamshukuru Mungu kwa sababu hii pia ni hatua.
Mm. Mm.
Kwaya hii kimsingi ndipo sasa inaanza kuonekana. Wakati wote sawa ilikuwa inatoa huduma, lakini sasa ndipo inaanza kujitangaza.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hii pia ni mojawapo tu ya kwamba niwaambie hata wasikilizaji na watazamaji ambao wanatutazama leo hii kwamba kwaya hii ni kwaya ya uinjilisti na iko tayari kwenda popote.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unapoipenda kwaya hii na ujumbe wake kama ambavyo utakuwa umeusikia, tuko tayari kwenda popote. Kwa hivyo nafasi hii pia ni mojawapo ya hatua kwamba leo watazamaji wengi Tanzania na nje ya Tanzania sasa wanatuona na tunawaeleza kwamba tuna hamu ya kuja kwenu musikie ujumbe wetu kwa kutuona live, si tu kwamba sasa muishie katika Hope Channel na Morning Star TV, lakini tuko tayari kufika mahali mlipo, tushirikiane katika kazi hii ya Mungu ili kazi yetu isonge mbele.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni kipindi cha Lulu za Injili hewani hii leo kikikujia kutoka hapa katika kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Moria kutoka hapa Himo mkoani Kilimanjaro.
Tukutane ng'ambo ya mto, nchi yenye baraka, nchi yenye amani, tena tulivu. Tutawaona ndugu zetu tuliotengana, tutaishi pamoja nao milele zote, tutaishi pamoja nao milele zote. Tukutane ng'ambo ya mto, nchi yenye baraka, nchi yenye amani, tena tulivu. Tutawaona ndugu zetu tuliotengana, tutaishi pamoja nao milele zote, tutaishi pamoja nao milele zote. Tutaishi na Mwokozi Yesu katika ng'ambo ile, mji Yerusalemu, iliyo hakuna wala maombolezo, furaha isiyokoma milele na milele, furaha isiyokoma milele na milele. Tutaishi na Mwokozi Yesu katika ng'ambo ile, mji Yerusalemu, iliyo hakuna wala maombolezo, furaha isiyokoma milele na milele, furaha isiyokoma milele na milele. Yesu atakapokuja tena, wafu watafufuka, waliokufa katika Bwana wataamka. Tutaungana pamoja nao kumlaki Bwana. Hosiana, Hosiana, tumekombolewa. Hosiana, Hosiana, tumekombolewa. Yesu atakapokuja tena, wafu watafufuka, waliokufa katika Bwana wataamka. Tutaungana pamoja nao kumlaki Bwana. Hosiana, Hosiana, tumekombolewa. Hosiana, Hosiana, tumekombolewa. Tutaishi Milele na milele. Tutaishi na Mwokozi Yesu katika ng'ambo ile, mji Yerusalemu. Kilio hakuna wala maombolezo, furaha isiyokoma milele na milele, furaha isiyokoma milele na milele. Tutaishi na Mwokozi Yesu katika ng'ambo ile, mji Yerusalemu. Kilio hakuna wala maombolezo, furaha isiyokoma milele na milele, furaha isiyokoma milele na milele. Tutaishi na Mwokozi Yesu katika ng'ambo ile, mji Yerusalemu. Kilio hakuna wala maombolezo, furaha isiyokoma milele na milele, furaha isiyokoma milele na milele.
Mtazamaji, nimerejea tena na kwaya hii ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato Moria kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, ambapo hii leo tunazungumza juu ya DVD yao ya kwanza, na hapa ninaye Mama Bahati Kaniki. Hapa ninagundua ya kwamba wewe ni umri wako umesogea kidogo.
Ndio.
Na hapa kuna vijana, kuna watu wa aina au rika zote. Unafanyaje ili kuendana nao, wakati mwingine hata kwenda kasi ya vijana, ili muweze kuendana katika kazi hii ambayo wakati mwingine ina changamoto nyingi?
Ni kweli na changamoto nyingi, lakini kwa vile ni watu ambao tunaelewana na wanajua tuko na watu wa rika tofauti, ninashukuru kwamba pia na wao ni waelewa. Wanaelewa kwamba tuko rika tofauti, huyu anataka hivi, huyu anataka hivi. Kwa hiyo kwa vile tunashirikiana, tunaenda vile ambavyo tunahitaji kwenda.
Unafanyaje yani, mnashirikiana vipi? Unawafanya kama marafiki zako ama unafanya fanyaje?
Marafiki. Ninawafanya kuwa marafiki, kuwa karibu nao zaidi.
Ndio. Unafanyaje pia kuhakikisha kwamba watu wako nyumbani, kwa mfano baba ni mstaafu sasa, yeye anahitaji matunzo pia zaidi, lakini kwaya nayo inakuhitaji. Unafanyaje ili kulinganisha yote hayo yaende sambamba?
Huwa ni kiasi tu cha kupanga ratiba zako.
Naam.
Ukishajua kupangilia ratiba zako, nadhani hiyo haina mashaka. Na kuelewa kwamba yule mtu, kuelewa kwamba huyu mtu anaenda kufanya kitu gani ambacho kinasaidia.
Unatoa wito gani kwa wazee wenzako sasa wanaokutazama kupitia chaneli yetu hii?
Mimi ninashauri ya kwamba tusihofu, tujiunge.
Naam.
Kwa sababu hata maandiko yanatuambia kwamba kule mbinguni hakutakuwa na wazee, kule mbinguni wote tutakuwa vijana. Kwa hiyo ujana tunauanzia tukiwa hapa, sio kwamba tutauanzia tukiwa mbinguni.
Amina. Asante sana mama kwa kuja kwenye kipindi. Mungu akubariki.
Asante sana. Amina. Barikiwa nayo.
Amina. Na mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Lulu za Injili kutoka hapa katika mkoa huu wa Kilimanjaro, nikiwa na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Moria. Na leo hii umesikia na utasikia zaidi kutoka kwao na utabarikiwa zaidi kupitia nyimbo zao hizi ambazo leo hii ninakuletea.
Hapa pembeni yangu ninaye mzee Youze Kisimbo ambaye yeye ni mmoja wa waimbaji wa sauti ya ngapi?
Sauti ya nne.
Sauti ya nne. Ninakumbuka kama wewe pia ni mwimbaji wa kundi fulani. Uongo kweli?
Ndio.
Oh. Linaitwaje lile?
Ile kundi ni la Family.
Family.
Yeah, tuimbe pamoja Family.
Oh. Ilikuwaje sasa ukawa mwimbaji wa kwaya hii?
Kwa sababu ndipo mahali ushirika wangu ulipo, na hapo ndipo mahali ambapo natumika katika kanisa kama mkuu wa huduma.
Ndio.
Na hivi kwa sababu sehemu zote katika vyote vinavyofanyika ndani ya kanisa, ikiwa mimi ni mshiriki wa kanisa napaswa nishiriki. Na kwa sababu pia wa kipaji changu Mungu alichonipa pamoja cha uimbaji, siwezi kukifukia mahali popote. Napokuwepo natumika pia.
Oh. Na sasa wewe ni mkuu wa miradi pia katika kwaya hii.
Ndio.
Ni miradi gani mnayo zaidi ukiacha huu mradi wa DVD ambao ndio mnauanza sasa?
Ya, kwa kweli kwa sababu katika kila kikundi cha kwaya kuna kuchaguliwa viongozi kwa ajili ya vitengo mbalimbali. Swala la miradi bado ndipo tunahitaji kuibuni na kuiweka. Jambo la kwanza ninalofanya sasa ni kuhakikisha kwamba DVD tuliyoitoa toleo lile la kwanza inasambaa kwa wingi, ili kupitia namna CD hiyo itakavyotoka, basi tuweze kuona namna ambavyo tunaweza kutengeneza mpango wa miradi mbalimbali ili tujiendeshe, tusitegemee sana michango ya washiriki, lakini pia na kuchangisha wale wanakwaya. Tutengeneze namna ambavyo inawezekana tukaweza kujitegemea katika masuala ya kimapato ili tuweze kusambaza injili kwa urahisi.
Natambua pia Mzee Kisimbo wewe ni mwinjilisti.
Ndio.
Tena unafanya kazi ya kuuza vitabu, si ndio?
Ndio.
Sasa kazi ya vitabu na uimbaji, si unaona kama wakati mwingine unazidiwa na moja?
Kwa kweli kwa sababu taratibu zetu za idara ya uchapishaji au injilisti tunafanya kwa masaa. Mimi ni full time kwa kweli, lakini nafanya kazi masaa 8. Na hivi kwa sababu muda wa uimbaji ni kuanzia saa 10, 11, na hivi ikiwa nimeondoka asubuhi saa 2 niko kazini mpaka saa 10, masaa 8 yametimia. Na hata kama itakuwa sijaweza kuyatimiza kwa ule muda, lakini baada ya uimbaji pia naingia kazini. Kwa hiyo nafanya kazi masaa karibu mengi tu, yanapita hata yale masaa 8, hata wakati mwingine masaa 10, 12. Lakini ule muda wa uimbaji na kwenda kwenye uimbaji, kwa sababu uimbaji ni sehemu pia ya kuongeza afya.
Unatoa wito gani kwa watu wanakutazama hivi sasa?
Wito wangu kwa watu wanaonisikiliza, nahitaji kuambia hivi ya kwamba uimbaji ni sehemu ya muhimu sana, hasa kwa wale watu ambao wanahitaji kuondoa misongo, ya kwamba ikiwa kuna vitu ambavyo vinakusumbua katika akili, ukiwa katika uimbaji vinaondoka. Lakini pia unaweza kupeleka ujumbe kwa njia ya uimbaji, kwa sababu sauti na maneno yatakaosikiwa, watu wengi watamjua Yesu na wataokolewa, na itatoka hata kwenda nje ya mipaka ya nchi.
Asante sana Mzee Kisimbo. Mungu akubariki kwa kazi njema unayoendelea kuifanya.
Amina.
Na mpenzi mtazamaji, kwa sasa ni kuruhusu tena usikie wimbo mmoja, kisha nitarejea nikiwa na mwenyekiti wa kwaya hii ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato Moria, na baadaye utasikia mawasiliano pamoja na wito wake kwa wote ambao mnatutazama na kutusikia katika runinga yetu.
Jitoe leo kwa Yesu, anza safari ya kiroho. Jitahidi ndugu, karibu tufike nyumbani. Tayarisha familia yako kwa safari ya mbinguni, ili nao wawepo pale, ili nao wawepo pale. Jitoe leo kwa Yesu, anza safari ya kiroho.
Tayarisha familia yako kwa safari ya mbinguni, ili nao wawepo pale, ili nao wawepo pale.
Maisha ya mwanadamu ni mafupi, yanatoweka kama moshi. Wanadamu wamesahau jambo hili ndugu, maisha ni mafupi. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, yanatoweka kama moshi. Wanadamu wamesahau jambo hili ndugu, maisha ni mafupi kweli.
Jitoe leo kwa Yesu, anza safari ya kiroho. Jitahidi ndugu, karibu tufike nyumbani. Tayarisha familia yako kwa safari ya mbinguni, ili nao wawepo pale, ili nao wawepo pale. Jitoe leo kwa Yesu, anza safari ya kiroho. Jitahidi ndugu, karibu tufike nyumbani. Tayarisha familia yako kwa safari ya mbinguni, ili nao wawepo pale, ili nao wawepo pale.
Safari ya mbinguni ni ngumu sana, ina milima, mabonde. Yesu Mwokozi amekawia kurudi ndugu, mimi nakata tamaa. Safari ya mbinguni ni ngumu sana, ina milima, mabonde. Yesu Mwokozi amekawia kurudi ndugu, mimi nakata tamaa kweli.
Jitoe leo kwa Yesu, anza safari ya kiroho. Jitahidi ndugu, karibu tufike nyumbani. Tayarisha familia yako kwa safari ya mbinguni, ili nao wawepo pale, ili nao wawepo pale. Jitoe leo kwa Yesu, anza safari ya kiroho. Jitahidi ndugu, karibu tufike nyumbani. Tayarisha familia yako kwa safari ya mbinguni, ili nao wawepo pale, ili nao wawepo pale. Jitoe leo kwa Yesu, anza safari ya kiroho. Jitahidi ndugu, karibu tufike nyumbani. Tayarisha familia yako kwa safari ya mbinguni, ili nao wawepo pale, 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 ili nao wawepo pale.
Na mpenzi mtazamaji, sasa tumerejea tena baada ya wimbo huo mtamu kabisa kutoka kwa kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Moria. Na pembeni yangu tena nimerejea nikiwa na mwenyekiti wa kwaya hii. Mtazamaji na msikilizaji anatamani kusikia pengine Watu wanaweza kuwafikiaje ninyi?
Watu wanaweza kutufikia kupata huduma hii ya uinjilisti kwa njia ya nyimbo. Tunazo namba ambazo ziko kwenye DVD. Namba ya kwanza ni namba yangu ambayo mimi mwenyekiti ninaruhusu nitaje.
Ndio.
0769 75 11 20. Nairudia 0769 75 11 20. Namba ya pili ni namba ya mkuu wa miradi ambayo ni 0717 43 67 61. 0717 43 67 61. Na pia tuna mdhamini wa kwaya. Yaani ni mtu ambaye anatusupport tunapokuwa na kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Namba yake pia tutaiweka. Yani ukimtafuta pia naye anaweza akafanya mawasiliano. Kama ya kwangu umeikosa, ya mkuu wa mradi umeipiga, labda wakati mwingine unaweza kukuta chaji imeisha. Namba ya mdhamini wa kwaya ni 0758 0785 84. 0758 0785 84.
Naam. Na unamwambia nini mtazamaji na msikilizaji sasa anayekutazama na kukusikia?
Yaani tuna mambo mazuri mengi sana. Na tunatamani, kwa sababu tunafanya kazi ya uinjilisti, tunatamani kuzunguka huku na kule kuitangaza Injili. Sisi tupo tayari kuitwa kwa sababu kazi yetu sisi ni kusambaza Injili. Yaani popote pale watu watakapoona tunafaa, na naamini tunafaa sana, tunafaa sana.
Amen.
Tuko tayari kutumika. Ilimradi tu tupate taarifa mapema na sisi tuweze kujiandaa. Lakini tuko tayari kutumika, tuko tayari kwenda popote pale, tupo tayari. Yaani sisi tupo tayari kwa ajili ya uimbaji.
Mama, asante sana na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Nikutakie kazi njema na Mungu akakupe nguvu zaidi ya kutumika zaidi pamoja na kwaya hii.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji, kama tu ndio unajiunga nasi, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Moria ni kutoka Himo mkoani Kilimanjaro, ambapo umesikia mengi kuhusiana na toleo lao la kwanza la DVD, lakini umesikia nyimbo hizo ambazo nimekuletea hii leo, umesikia mahojiano nikizungumza na mwalimu pamoja na mwenyekiti, lakini pia baadhi ya waimbaji hawa wa kwaya hii. Hadi hapo sina la ziada. Mimi naitwa Abel Sebastian Kinyongo, nikurudishe kwa mtangazaji Maduhu kwa mwendelezo wa kipindi hiki zaidi, na Mungu akubariki. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa.
Amina.